Kila taasisi ya umma ihakikishe usalama na wa takwimu, taarifa na mifumo yenyewe inabaki kuwa salama. Natambua kwamba mifumo hii inatumia taarifa nyingi na nyeti, na hivyo ni muhimu kuzingatia usalama wa taarifa na mifumo yake ya kidigitali ili kuepuka ukiukwaji wa faragha na uhalifu wa kimitandao. Watendaji wakuu wanapaswa kuhakikisha kuwa mifumo ya ulinzi wa kimtandao na sera za usalama zinawekwa na kutekelezwa ipasavyo. Taasisi za umma tena kutoa mafunzo na kuhamasisha matumizi ya mifumo. Kama ilivyosema awali, mifumo hii ni mipya kwa watumiaji wengi. Hivyo ni muhimu kwa watendaji wakuu wa taasisi za umma kuhakikisha kwamba watumishi wote wanapata mafunzo sahihi ya namna kuitumia mifumo hiyo kidigitali. Vile vile ni muhimu kuhamasisha na kuelimisha watumishi kuhusu umuhimu wa mifumo hii katika kuboresha huduma za umma na kufikia malengo yetu ndani ya serikali. Kila taasisi ya umma ihakikishe usalama na wa takwimu, taarifa na mifumo yenyewe inabaki kuwa salama. Natambua kwamba mifumo hii inatumia taarifa nyingi na nyeti, na hivyo ni muhimu kuzingatia usalama wa taarifa na mifumo yake ya kidigitali ili kuepuka ukiukwaji wa faragha na uhalifu wa kimitandao. Watendaji wakuu wanapaswa kuhakikisha kuwa mifumo ya ulinzi wa kimtandao na sera za usalama zinawekwa na kutekelezwa ipasavyo. Taasisi za umma tena kutoa mafunzo na kuhamasisha matumizi ya mifumo. Kama ilivyosema awali, mifumo hii ni mipya kwa watumiaji wengi. Hivyo ni muhimu kwa watendaji wakuu wa taasisi za umma kuhakikisha kwamba watumishi wote wanapata mafunzo sahihi ya namna kuitumia mifumo hiyo kidigitali. Vile vile ni muhimu kuhamasisha na kuelimisha watumishi kuhusu umuhimu wa mifumo hii katika kuboresha huduma za umma na kufikia malengo yetu ndani ya serikali. Kila taasisi ya umma lazima iweke mpango na mikakati madhubuti ya matumizi ya mifumo ya kidigitali inayotokana na ambayo tutaizindua leo. Nafahamu mifumo hii ni mipya na itawabana watumishi wazembe, na hivyo tunahitaji msukumo kuhakikisha kwamba mifumo hii inatumika kikamilifu. Wale wazembe wasipate nafasi ya kuzuia mifumo isitumike kwenye taasisi zenu. Na niwaelekeze watendaji wakuu na watumishi wa umma, hakikisheni mnaandaa mipango na mikakati ya muda mfupi na muda mrefu na jinsi mifumo hiyo ya kidigitali itakavyotumika kwa lengo la kuboresha utoaji wa huduma za umma. Mipango hii inapaswa kuwa wazi, yenye malengo yanayopimika na kuzingatia mahitaji ya wananchi na matakwa ya sera za serikali.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninayo furaha kukutaarifu kuwa nia ya Mheshimiwa Rais wetu ilitekelezwa na inaendelea kutekelezwa na ofisi yake ambayo ameipa dhamana ya kusimamia masuala ya utumishi na utawala bora. Utekelezaji huo umefanyika kwa kuweka mikakati mbalimbali ya kusanifu mifumo ikiwemo mifumo ya taarifa za kiutumishi na mishahara, yani HCMIS, mfumo wa usimamizi wa utendaji kazi katika utumishi wa umma PEPMIS na PIPMIS, mfumo wa tathmini ya mahitaji ya watumishi HR assessment na mfumo wa ushughulikiaji wa mrejesho kwa wananchi, yani e-mrejesho. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mifumo hiyo ya TEHAMA utakayozindua siku hii ya leo imeunganishwa na inasomana na inabadilishana taarifa.